Oh, come on, Carnival, come on. Somebody make some movement right now. Come on. Come on. Oh, buso wako aye baba umsebenzi baba. Oh, buso wako baba. Awu baba umsebenzi baba. Oh, buso wako.
Nyoshe mwenzako kidole mwambie amini tu. Nyoshe kidole mwambie amini tu. Eh? Eh? Imani haiogopi shimo. Haiogopi urefu wa kaburi. Halo? Haiogopi wamekutukana kiasi gani.
Yes.
Twende.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa,
Sikiliza. Una sababu nyingi za kulalamika hapa. Una sababu nyingi za kuongea hapa. Lakini Yesu anapiga mstari mwekundu, anakuandikia chini, amini tu.
Amen.
Unaweza ukasema anisikilizi, anipi unabii, sijui nini, sijui nini. Kama unapewa unabii na huamini, ni kazi.
Yes, yes.
Mwambie ili uelewe mambo ya kimbingu, kwamba bila mbingu hakuna chochote. Nataka nikwambie, mzigo wako unatoka Ulaya bila kutia muhuri hapa, haijakufikia.
Amen.
Bila kutia muhuri elimu yako, makaratasi yako ni bure. Mbingu ikitia mihuri,
Yes.
mwambie mwenzako, mbingu ikitia mihuri, waache wanadamu wahangaike, watakufuata nyuma. Mwisho la kwako litasimama. Maana ina mihuri, maana ina mihuri. Wacha wabishane kwa hoja, hawawezi kufuta muhuri wa imani ndani yako.
Yes, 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 yes.
Oh, ningepata mtu mmoja mwenye hasira.
Amen.
Ningepata mtu mmoja mwenye hasira.
Yes.
Sikiliza, haijalishi unadaiwa. Yesu asikilizi kudaiwa, anasikiliza imani.
Yes.
Unataka watoto, Yesu asikilizi watoto utawapata wapi? Anaangalia unaamini.
maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Waambie watu wawili. Yesu anafuta malalamiko, anakuambia amini. Watu wawili.
Amen.
Haijalishi wamekata mguu, Yesu haogopi.
Yes.
Haijalishi wewe ni kiwete, Yesu haogopi ukiwete wako. Haijalishi ukoma umekula vidole vyote na visigino, Yesu haangalii kidonda kama madaktari, anaangalia imani ndani ya mtu. Roko sheketeba.
Yes, yes.
Na imani ndiyo inarudisha utukufu wa Mungu ndani ya mtu. Utukufu ukirudi, wangapi wanajua utukufu? Utukufu ukirudi ndani ya mtu, mipango yote ya ibilisi kwisha.
Amen.
Na hairudi kama kuleta vitu, inarudi kwanza kupangua. Kwa maana shetani ameweka system. Kuna watu wanalala, Lakini wanalima mashamba. Huyo mtu amegawanyikaje? Huyo mtu amegawanyikaje? Ukiangalia mume amelala, lakini anapalilia kule kwa Juma. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho.
Yes. Amen.
Unaweza ukalala kama una utukufu wa Mungu, nusu uko duniani, nusu mbinguni.
Amen.
Mtu mmoja aliyenielewa aseme amen ya nguvu.
Yes.
Kuna mtu anafanya kazi, hela nusu anapata, lakini zingine zinachukuliwa na wengine mmezidiwa, zote zimeenda.
Amen.
Kama wewe hapo na wewe na wewe na wewe, zote zimeenda.
Amen.
Hapa tukiongea ni mdomo tunafanya hivi, hamna hata ile nusu. Maana shetani anajaribisha kuchukua kidogo, akiona umetulia, utukufu unaendelea kuisha, mpaka anakushambulia, mpaka ana uwezo wa kuja kukufanyia vituko hata kitandani. Anafanya anavyotaka, anakuja anakaba nyumba nzima.
Amen. Yes.
Yaani yeye TV yake kule inasoma watoto wako, huyu ni nani? Amina, huyu ni Hawa, huyu ni Hadija, huyu ni Glory. Anawamiliki kwenye kompyuta yake.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kutembea nusu mfu. Wangapi wanajua mfu? Nusu mfu na nusu uhai. Ndio maana wengine mnaota watu ambao wamekufa. Yaani uko nusu, ukija kushtuka, nilikuwa na babu yangu tunakula chakula, tuko kwenye sherehe na amekufa miaka 40, miaka 10. Huyu babu amenitokeaje? Si amekutokeaje? Mwenye kompyuta yake anacheza na watu wake.
Amen.
Yesu ameniita. Ikiwa utaamini leo, hautakuwepo kule. Na wakati unarudi sio kitu cha kawaida. Ndio maana una uwezo wa kukuchezea filamu ya ajali. Wanacheza. Kabla hujapata ajali, kuna watu wameota wamepata ajali. Wangapi wameota huwa wamepata ajali? Kama umeona kwenye ulimwengu wa roho umepata ajali. Umepata ajali, hata umevunjika mguu, unaona umevunjika mkono, unaona magari yamegongana huko ndani. Wangapi wamewahi kuona? Wangapi wamewahi kuona? Huyo pale. Wengine mnaota mnafukuzwa na ng'ombe. Ina maana ng'ombe ametengenezwa, amekumeza. Yaani wewe umebaki kidogo kusema mo. Nifundishe nisifundishe? Kwa nini wanaweza kufanya hivyo? Utukufu wa Mungu haujawahi kukutana nao. Haujawahi kukutana nao. Ukikutana na utukufu wa Mungu, kila kamera inayokuja kupiga nyumbani kwako inaungua jumba. Wao wanaoshangilia ni wachache sana.
Amen.
Wangapi wanataka Yesu amiliki majumba yao, tajiri wao, mwili wao, kila kitu?
Yes.
Wengine wanaenda mbali, mnaogeshwa mpaka usiku, mnaogeshwa, mnanyolewa nywele, mnachanjwa vizuri sana. Mtu anaamka anasema nini nauma hapa, kumulika amewekwa 7, anageuka huku kuangalia huku amepigwa 6, kuangalia mkono hapa amepigwa 8, mpaka kiwembe kinamwingia mtu wa Mungu. Ina maana amekosa ulinzi.
Kabisa.
Jeshi la mbinguni liko kwa ajili yako.
Amen.
Mungu amenituma nikufundishe. Ukiona shetani anaijaribu familia yako, ina maana kuna mchezo anataka kucheza. Narudia tena, ukiona shetani anaijaribu familia yako mara kwa mara, Kuna filamu anataka kurekodi. Kwanza, imani za watu zimelose. Yaani watu wako vice versa. Wanataka mbadala. Yesu hana mbadala.
Amen.
Narudia tena kukuambia, Yesu hana mbadala. Huo mbadala unaouweka ni mawazo yako.
Kabisa.
Oh. Nataka nishuke hapo. Huo mbadala unaoutaka ni mawazo yako fake fake.
Yes.
Yesu hana mbadala. Hivyo vitu unavyovitafuta duniani, hiyo ni shida yako. Yesu akiwa na wewe, acha malalamiko, acha kuyumba. Tulio ndani ya Yesu, hata kama hatujala jana, tunanenepa tu.
Amen.
Si kila siku ugali utajaa. Shida ina ngoja ngoja kwa masikini na tajiri. Siku ya kujaribiwa, sio wewe unajaribiwa, yuko mtu anajaribiwa ndani yako.
Amen.
Wewe unaona wewe ndio unajaribiwa matatizo, mpe Yesu matatizo.
Yes.
Siku ya kujaribiwa unayumba kwa sababu huna utukufu wa Mungu.
Amen.
Nani amekuambia waliomjua Mungu hawatingishwi? Lini utamjua Mungu kama utingishwi? Ukiona jumla ya hili kanisa ni jumla ya majaribu.
Amen.
Ukiona nao umeanza kujenga ni kwamba hujajitambua. Wangapi wameanza kujenga? Wangapi wana mawazo ya kujenga? Mawazo. Sasa sio mawazo, amini. Hatutishwi na magonjwa.
Yes.
Vitu vyote vitapita, kansa itapita, lakini Yesu haondoki.
Amen.
Yesu ana uwezo wa kukuponya, akaenda akamponya, akawashika, akakushika wewe na mzungu, wewe na Biden, Joe Biden. Wewe sio Tanzania. Kama Biden anaumwa mifupa, ana uwezo wa kukuponya saa hii, akamponya Biden.
Amen.
Kuna watu mmemezwa na majoka. Nyoka anayekutania kila siku, na maana uko ndani ya tumbo lake. Shetani ni mjanja, kwa sababu anajua nyoka hutagundua kama amekumeza. Ngoja nikwambie, unaniona mimi hapa na uwezo, kama sina utukufu wa Mungu au nguvu za Mungu, siafu anaweza kunimeza hivi. Siafu. Sasa pima siafu na huo mwili wangu.
Amen.
Yaani ukienda kitandani siafu au chawa, unapiga dawa hawafi.
Mm.
Kuna wakati mama mmoja alishuhudia hapa, chawa weupe weupe anageuza kitanda wapi? Chawa weupe wanatembea juu ya kitanda na hawatembei saa zingine, kuanzia saa 6 shughuli inaanza, wanang'atwa mpaka wanasimama. Nilipopasua chawa matumbo, Bwana ameniita kwa ajili yako, sijui unateswa na nini. Bwana ameniita kwa ajili yako, nirudishe utukufu wa Mungu ndani yako, nirudishe utukufu wa Mungu nyumbani kwako. Nimemwomba Mungu usiniangalie kama channel, muone Yesu ndani yangu. Mikono hii usiangalie kama ni ya kwangu, hii leo sio yangu.
Hii sauti sio yangu leo. Na hao watakao kuhudumia watumishi wa kanisa hili, usiwaone kama watumishi, wageuze kama malaika.
Amen.
Usiione hii madhabahu ukaiona ni ya duniani, isipoungana na ya mbingu na ya juu. Mapenzi yako yafanyike kama mbinguni. Chochote kinachofanyika mbinguni kifanyike hapa. Uwezo wa kuponya mimi sina. Weka mkono hivi. Sema ni wewe Yesu ndio uponyaji, sio mtumishi. Ni wewe Yesu. Watumishi watakaohudumia uwatumie kama malaika. Yeyote atakayeniongelesha kwa njia ya kawaida au mbaya au ananikwaza, Baba, nakusihi moyo wangu usiinuke wala hasira isinipate. Oh. Sauti. Wenye magonjwa, Bwana, wenye magonjwa, inua mikono juu, inua mikono, inua mikono, inua mikono, miminika, miminika. Oh. Oh. Hey. Hey. Simama. Simama, simama, simama. Simama, simama. Wewe ni Yesu. Simama. Nataka ujue umekuja kufanya nini kanisani. Umekuja kupona. Kila mtu asimame. Kila mtu asimame kwa utukufu wa Mungu. Wewe ni Yesu. Wewe ni Yesu.
Sema, Bwana Yesu, wewe ni Baba, wewe ni Baba unayenijali, unayenijali. Huko mahali hapa, uko kwenye kiti changu Yesu hivi sasa. Ninaomba Baba, nisikuone kama kawaida, nisikuone kama kawaida, nikuone wewe, nikuone wewe Baba, nikuone wewe. Oh, ondoa mzigo, ondoa mzigo. Nahitaji uwezo wako, nahitaji nguvu zako, nahitaji utukufu wako, nahitaji utukufu wako. Utusamehe, utusamehe, endelea kutusamehe. Samehe familia yangu, tesa familia yako. Mungu anataka kushughulika. Nani aliondoa utukufu? Wangapi wanahisi kuna utukufu umeondoka? Nataka Mungu arejeshe utukufu nyumbani kwako. Nataka yule ng'ombe aliyekumeza, yule nyoka aliyekumeza, saa imefika. Sema, saa imefika. Utukufu wa Mungu urudi, heshima yangu irudi. Sitaki kusinzia kwenye maombi. Narudisha utukufu wa Mungu. Sitaki malalamiko ndani ya maombi. Narudisha utukufu wa Mungu. Sitaki madeni ndani ya maombi. Hata kwenye mapito siogopi. Nataka utukufu wa Mungu. Sitaki malalamiko tena. Nataka kusimama kama mimi. Nataka kuamini hata nikiwa katikati ya tumbo la samaki kama Yona. Nataka kuamini sasa. Utukufu wa Mungu unarejea. Neema inarejea. Neema inarejea nyumbani. Nataka niite mapepo yote. Usiniangalie kama mtu wa kawaida. Nataka niite kilichobeba utukufu na ukawa jinsi ulivyo. Ulichokiiba. Tena haujamwambia achia hela yangu, achia mahitaji yangu, achia afya. Sema afya yangu sio, hatugawani hela leo, achia. Hujamwambia, mbona uamini? Hujamwambia hatugawani ndoa yangu, ndoa yangu ni yangu, hatugawani watoto. Sema fire! Ninakwenda uvunguni mwa nyumba yako, ninakwenda uvunguni, nazunguka nyuma ya nyumba kwenye makaburi, nazunguka nyuma ya nyumba, waliomezwa na kondoo, waliomezwa na mbuzi, waliochinjiwa kafara, kafara zote, kafara zote, kafara zote. Tena hatugawani maisha. Mgeukie mwenzako, mpe mkono wa kulia. Kazi imeanza. Mpe mkono wa kulia. Naunganisha moto. Utakapombana naruka mwenyewe. Naunganisha moto. Beba mzigo wako. Beba mzigo wako. Hatutagawana ugonjwa tena. Hatutagawana hela tena. Hatutagawana hela tena. Hatutagawana hela tena. Hatutagawana watoto wangu. Hatutagawana elimu yangu. Unajua ni ngumu sana kumuelewa mtu ana mapepo. Sema hatugawani. Hatugawani. Hatugawani ndoa yangu. Hatugawani. Hatugawani. Shamba langu ni la kwangu. Mume wangu ni wa kwangu. Hujamwambia? Sema mume wangu ni wangu. Hatugawani. Mshahara wangu ni wa kwangu. Hujamwambia kwa imani. Nyumba yangu ni yangu. Biashara yangu ni yangu. Achia imani ifanye kazi. Sema hatugawani. Hela yangu ni yangu, ni ya kwangu. Afya yangu ni yangu. Mume wangu ni wa kwangu. Mke wangu ni wa kwangu. Watoto wangu ni wa kwangu. Kwa nini unafuatilia? Leo ondoka. Mkatae. Leo ondoka. Leo ondoka. Leo ondoka.
Leo ondoka. Hujamwambia. Hey! Tena achia watoto. Achia watoto. Achia watoto. Achia familia. Achia. Hatugawani, mwambie. Hatugawani. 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 Mwambie hatugawani. Hatugawani mwili wangu. Mwambie sina share na wewe. Mwambie sina share na wewe. Tena sema hatugawani. Sema nakataa kugawana. Sema. Sema. Mbona ukatai kwa imani? Sema nakataa. Nakataa kugawana hela yangu. Hatugawanyi kazi yangu. Sema nakataa. Tena. Wangapi wanakataa? Sema nakataa kugawana hela. Achia hela yangu. Hatugawani. Wala hutachukua. Achia. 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 Achia afya. Sema hatugawani afya. Sema hatugawani. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Hatugawani. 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 Sema maisha yangu. Hatutagawana. Haujasema hatutagawana. Hatutagawana maisha yangu. Hatutagawana afya yangu. Umeniingilia leo na kutoa. Hutachukua hela yangu tena. Hatutagawana watoto wangu. Huna chako. Hayaondoka. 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 Achia afya yangu. Achia mifupa yangu. Hatugawani na wewe. Mwambie huna haki. Huna haki. Hatugawani. Hatugawani. Sitakubali mgao leo. Njoo kama unaamini. Inua mikono yako juu. Sema hatutagawana. Tena ulichokichukua rejesha. Leo nimebadilika. Leo nimebadilika. Hautafika karibu yangu kama kweli umeamini. Hatutagawana. Mwambie hakuna mgao kwenye familia yangu, hakuna mgao wako tena. Oh, haujasema hakuna mgao tena. Hautachukua tena. Hautachukua tena. Umeiba watoto, hatutagawana tena. Hawa walioko na mkabidhi Yesu. Achia. Achia ulikoshika. Sehemu ya ujeuri, sehemu ya pombe, sehemu ya wizi, achia. Hakuna kugawana. Mwambie mke wangu ni mke wangu, sio cha wote. Ni mke wangu. Mume wangu ni mume wangu, sio cha wote. Hatugawani. Hela yangu iliyotumwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya matumizi ya watoto, hatutagawana njiani. Sikubali, sikubali. Mshahara wangu hatugawani, hatugawani. Nguo zangu huchukui. Nashika vitu vyangu vyote. Shika, inua mikono juu. Sema nashika vyote vilivyoko katika ulimwengu wa roho. Kama kuna mtu ataamini, utasikia wanakatana huko juu. Utasikia wanakatana huko chini. Sema nashika vitu vyangu vilivyotumwa. Kama alivyotumiwa Daniel. Vikakavi wanataka wagawane. Havitagawanywa. Havitagawanywa. Nakamata nguvu zote zilizoko angani zinazozuia. Utasikia mikono inakakamaa. Vitu vyote, magari yangu yaliyotumwa, Uponyaji wangu uliotumwa ukauzuia muda mrefu, nakamata. Wafadhili wangu uliowakamatia njiani, sema rushwa, hatugawani, nimekataa. Hatugawani, nimekataa. Hautachukua hata robo, na ulizochukua lazima uzilete. Sema ofisi, ofisi yangu hatugawani na wewe tena. Mtihani wangu hatugawani na wewe. Sikubali kugawana na wewe. Ni wa kwangu. Hatugawani neema na wewe. Neema yangu ni yangu. Hatugawani barabara. Mahali ninakopita huruhusiwi kuwepo. Kwa nini unatafuta mgao? Sema rushwa. Mahali popote ulipo umesimama kudai mgao, sema njoo. Imani ndio itaita. Nguvu ya Mungu iko. Kuna mwingine amekaa kwenye duka, mnagawana duka. Kuna mwingine amekaa kwenye ndoa, anajiita jini mahaba, anavuruga, anatafuta mgao. Kuna mwingine amekaa kwenye mwili, anataka mgao, mgawane afya. Njoo, njoo, mwambie hatugawani chochote tena tena. Leta picha yako. Kutafuta mgao, kugawa watoto, kugombanisha familia moja, familia moja, hautafaulu, hautafaulu. Hatugawanyi. Zawadi zote, zawadi zote nilizoandikiwa hautafaulu kufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Naomba mafuta hapo, naomba mafuta kiasi gani? Haijalishi wameficha mtihani wako, haijalishi wamekuficha usiolewe wala usioe, haijalishi wameficha afya, mwambie hatugawane. Mafuta haya nimeyaombea, nimetamka hivi hapa, nakuletea kilicho cha kwako, kile ambacho Mungu amekusudia uanze kuvipata, uanze kurudishiwa moja baada ya nyingine, urudishiwe afya yako. Hakuna mgao wa afya. Nataka wagonjwa wote ambao wameibiwa afya wasimame kwanza. Wagonjwa walioibiwa afya hapa, mlioibiwa afya rudi pale. Ni Mungu wa haki, ni Mungu wa haki. Kaa tayari. Ni Mungu wa haki, ni Mungu wa haki, ni Mungu wa haki, ni Mungu wa haki. Huyu Mungu ni Mungu wa haki, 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 ni Mungu wa Aliyeiba haki. Hallelujah. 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 Anadai haki. Huyu anadai haki. Anadai haki. Ya anadai haki. Anadai haki. Aliyeiba familia, aliyeiba haki, arudishe. Arudishe. Arudishe, arudishe haki yako. Rudisha ndoa yako. Aliyeiba haki yako. Aliyeiba haki. Aliyeiba haki yako. Aliyeiba haki. Yes. Aliyeiba haki. Aliyeiba haki. Aliyeiba haki. Aliyeiba haki yako. Aliyeiba haki yako. Aliyeiba haki yako. Aliyeiba haki yako leo hatakaa kwa amani. Aliyeiba haki za watoto wako. Aliyeiba haki. Aliyeiba haki yako. Aliyeiba haki yako. Arejeshe afya yako. Arejeshe afya yako. Arejeshe haki zako zote. Arejeshe. Arejeshe. Arejeshe afya. Arejeshe. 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 Arejeshe afya yako. Arejeshe uzima wako. Arejeshe uzima wako. Arejeshe pesa. Arejeshe haki yako yote. Aliyeiba haki yako. Aliyeiba haki yako arejeshe zote. Aliyeiba haki zako. Aliyeiba, ageuza mafuta hayo. Isiwe kawaida. Isiwe kawaida. Isiwe kawaida. Mighty name of Jesus. Kapa pa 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 pa. Wale wenye kuhitaji macho. Macho yamefunguka. Macho yanafunguka. Macho haijalishi. Haijalishi yaliyoibiwa. Yakapeperushwa ukiwa mtoto.
I receive.
Na yarudishe yote kwenye kilo.
I receive.
Hallelujah.
Amen.
Nachotaka kukuambia, nisikilize vizuri, wacha vyombo. Nataka nianze kuongea huku. Nataka nikwambie umenyanyasika sana. Umenyanyasika sana, sijui kama unaelewa. Wangapi wanaelewa umenyanyasika? Mungu amenituma na amenipaka mafuta kwa ajili yako. Kwa njia ya ajabu ambayo hauijui. Mungu anakwenda kudai haki zako hata kama walikufa.
Yes.
Hata kama aliyekuloga amebebwa na maji.
Yes.
Hata kama aliyefunga kizazi alishakufa, mifupa yake haipo.
Yes.
Bwana amenipaka mafuta kwa ajili yako.
Yes. Rabba shaka rabobo. Rika kaka shaka rababa.
Bwana amenipaka mafuta kwa ajili yako.
Riba baba shaka rabobo.
Hata kama aliyetamka alitoweka akafunga maneno.
Rika kaka shaka. Riba baba baba shaka rabobo.
Sikiliza, Yesu ameniita, amenipaka mafuta ya kuhesabu marobota ya hela ndani ya wiki moja.
Yes. Rabba baba shaka rabobo.
Hakuna mtu ataenda kulala tena kitandani. Hakuna mtu atatumia madawa tena.
Yes. Yes.
Wangapi wanaamini?
Rabba baba shaka rabobo.
Hata kama walilisha ng'ombe wakanywa na damu.
Rabba baba baba shaka rabobo.
Sikia, hata kama walilisha mbuzi, kuna watu wanaishi ndani ya tumbo la kondoo.
Rika kaka shaka rabobo. Baba baba shaka rabobo.
Nataka nikwambie haya mafuta, inua mikono juu. Haya mafuta sio mafuta ya beberu.
Yes. Yes.
Haya ni mafuta ya mzeituni ambayo tumepewa mamlaka ya kuharibu ufalme wa giza.
Yes, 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 yes. Yes. Yes.
Ni muuaji, ni mtukanaji. Hata yeye mwenyewe anasema nilikuwa mtu mbaya, lakini alipokutana na mafuta, nasema alipokutana na mafuta, ndio yule Paulo mtume, sio Sauli tena, sio Sauli tena.
Yes.
Inua mikono juu, sema mimi sio mtu mbaya mbele za Mungu tena. Utukufu wa Mungu umerudi ndani yangu. Oh, haujasema tena tena. Sema asante Yesu kwa kunirudishia kwanza. Asante kwa kunirudishia heshima. Asante kwa kunirudishia heshima. Vitu vyako vilivyopotea na vimeliwa, Bwana atakuletea.
Yes. Amen. Amen.
Nataka nitoe ofa tena. Kuna watu hawajafika hapa. Kuharibu ule. Funua kichwa. Shukuru Mungu. Naomba nione ukimshukuru Mungu. Ninayostahili, nafasi yangu ninayostahili kuwepo leo imerudishwa.
Leo imerudishwa.
Leo imerudishwa.
Leo imerudishwa.
Endelea kushukuru sasa. Leo imerudishwa. Sioni kama mnamshukuru Mungu. Unajua katika ulimwengu wa roho kuna kitu kikubwa kinafanyika. Kule ulikotamani kuwepo, nataka umshukuru Mungu, sema nitakuwepo huko. Sema nitakuwepo huko. Nitakuwepo huko. Nitakuwepo huko. Inua mikono, sema nitakuwepo huko. Nitakuwepo huko. Sema nitakuwepo huko.
Nitakuwepo huko.
Nitakuwepo huko.
Nitakuwepo huko.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hakuna nafasi yangu itaibiwa tena.
Hakuna nafasi yangu itaibiwa tena.
Hakuna kiti changu kitakaliwa na mtu tena.
Hakuna kiti changu kitakaliwa na mtu tena.
Hakuna ndoa yangu itakaliwa na mtu tena.
Hakuna ndoa yangu itakaliwa na mtu tena.
Hakuna mtoto wangu ataendeshwa tena.
Hakuna mtoto wangu ataendeshwa tena.
Vile alitakiwa kuwa na Mungu ndivyo itakavyokuwa.
Vile alitakiwa kuwa na Ndivyo itakavyokuwa.
Hata kama amechelewa, kwa Mungu siku moja ni miaka 1000.
Hata kama amechelewa, Kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000.
Hata kama amechelewa, anaonekana hajapata, kwa Mungu dakika hizi zina uwezo wa kufunika, zina uwezo wa kufunika.
Hata kama amechelewa, anaonekana hajapata, kwa Mungu dakika hizi uwezo wa kufunika,
Sauti inafunika makosa yote.
Yes.
Inarejesha heshima.
Yes.
Hata kama walimvua nguo, utukufu umemrudia.
Yes. Yes.
Sema utukufu umemrudia. Hebu simama, simama. Valisha na ambaye hayupo. Valisha utukufu. Valisha nyumba yako utukufu. Valisha utukufu. Valisha utukufu. Valisha kwa imani.
Yes.
Valisha kwa imani.
Yes.
Valisha gari yako utukufu.
Yes.
Valisha utukufu wa Mungu.
Yes.
Valisha mume wako.
Yes.
Valisha utukufu.
Yes.
Valisha mke wako.
Yes.
Valisha utukufu wa Mungu.
Yes.
Vazi limerudi.
Yes.
Miaka yako iliyoibiwa imerejea.
Yes. Yes.
Imerejea.
Yes.
Miaka imerejea.
Yes.
Afya yako imerejea.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu mambo yamebadilika, hasa hapa hapa. Inakuwaje kilema, inakuwaje kiwete apone pembeni mwa nyumba ya Mungu alafu aanze kushuhudia hapa, lakini unapona ndani ya kanisa huwezi kushuhudia. Mama, umeshapona, wacha kuongea ovyo. Umepona saa mingi, wala uhitaji hata kunani kusimamishwa, unasimama. Wacha malalamiko, sema nimeamini, nimepona mimi. Kuna mwingine alikuwa amefunika kichwa, yuko hapa. Yuko wapi huyo? Mbona anasimama mwenyewe? Acheni kumlekeza.
Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
Watu wengine wanaweka usiku.
Vigelegele na vifijo, vigelegele na vifijo. Rika shaka rabobo sindo riba baba. Shaka rabobo. Rika kaka shaka rabobo sindo.
Wangapi wameamini?
Yes.
Wangapi wameamini?
Yes.
Sikiliza, mwaibishe.
Kabisa, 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 kabisa.
Ukiona mtu anasema anaogopa kusimama, anamuogopa shetani.
Mwaibishe.
Yes.
Mwambie huna nafasi kwangu. Hatugawani maisha yangu. Unajua kuna mtu anang'ang'ania kugawana na wewe afya. Kataa.
Yes.
Anakazana kugawana na wewe watoto. Wangapi wanakataa? Angalia unapokataa kidogo. Sema nakataa. Unaona mtoto yuko kwenye ulevi, halafu usimame. Unaona mume yuko kwenye ulevi, usimame. Mama yuko kwenye tabu, usimame. Why? Sema nakataa kugawana chochote na shetani.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Eh? Angalia watu hawezi hata midomo inawashinda. Nakataa, sigawani naye. Eh? Sigawani naye chochote. Sigawani naye ndoa yangu. Ndoa ni ya kwangu. Hela ni zangu. Mimi na Yesu. Eh? Sigawani naye.
Maisha ya Yesu mtumishi, maisha ya Yesu kabisa.
Amen.
Mtumishi, mimi namshukuru Mungu aliyenifikisha siku ya leo kwa ajili ya maombi yako. Mtumishi, leo nimeamka, nimejiandaa, watoto wamenivalisha nguo, wameniogesha. Baada ya kujiandaa kuja huku, wakaanza kupigana wao wenyewe kwa wenyewe. Nilitokwa na damu nyingi sana mpaka nikaishiwa nguvu.
Ngoja niwafundishe namna ya kupona wengine.
Nikamwambia Mungu, damu na mimi ikanitoka mpaka nikawa naloana nguo, nikasema haijalishi, hata kama damu ikinitoka naenda kufia kwa mtumishi.
Kama basi unaona
Damu nisaidie. Nikawa siwezi hata kutembea mtumishi.
simama, simama, simama mwenyewe. Linasemesha umaskini. Linaisemesha ardhi yako. Linasemesha watoto. Wakati huu sasa, shika sadaka yako nzuri kwa ajili ya Bwana. Inua juu. Inua juu. Sema ni siku nimevalishwa vazi. Sauti, ni siku nimevalishwa vazi. Vazi la utukufu. Vazi la utukufu. Ni siku nimeinuliwa kiuchumi. Ni siku nimepata cheo kiroho. Ni siku nimebadilishiwa dozi ya chakula. Ni siku nimebadilishiwa hewa. Ni siku nimebadilishiwa ndoa yangu. Vazi. Vazi. Watoto wetu wamerejea kwenye utukufu. Familia zetu zimerejea. Sisikii sauti. Familia zetu zimerejea kwenye utukufu. Biashara zetu zimerejea kwenye utukufu. Afya imerejea kwenye utukufu. Uchumi wetu umerejea kwenye utukufu. Vazi, vazi linakwenda kunitambulisha mahali nitakapofika, mahali nitakapojenga, mahali nitakapopakanyaga, nitatambulishwa na hili vazi, vazi la utukufu. Sema amen. Njoo sasa.
Kidogo kidogo kidogo. Ukiona kwa nini nang'ang'ania mtoto kama huyu? Huyu mtoto anatoka usaha, huyu. Huyu mtoto anatoka usaha. Na mama yake athibitishe kama sio kweli. Mtoto anatoka usaha, ni mtoto mdogo sana. Anatoka usaha. Ametoka usaha miaka mingapi? Muda gani? Mtoto anatoka usaha. Mama yake ni nani? Mama yake yuko wapi? Mshike hivi. Mshike hivi. The name of Jesus Christ. Hautatoka usaha tena. Utapona. Utapona. The name of Jesus. Ukiwa mdogo hivyo, be free. Kuna watu ni matomaso, ninataka wakamhakikishe. Kuna watu ni matomaso, nataka wakamhakikishe. Vita imekuwa kubwa, inaisha leo.
Yes, prophesy.
Hiyo vita inaisha. Hiyo vita inaisha.
Prophesy.
Watarejesha mahali ulipewa. Imekuwa vita, wanaongea sana.
Yes.
In the name of Jesus. Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi? Yuko wapi? Mume wako yuko kazini.
Yupo kazini.
Na watoto wangapi?
Mmoja mtumishi.
Kuna kitu mnapambana ndani ya nyumba sana. Na angelikuwepo hapa ningemwambia
Ndio mtumishi.
kuna jina anakupa. Kuna jina ambalo anakupa. Wewe sio mvurugaji wa ndoa wa familia yao.
Ndio mtumishi.
Familia yao inavurugana.
Ndio mtumishi.
Prophesy. Go deeper, go deeper.
Siku ya leo watakwenda kusema wenyewe.
Ndio mtumishi.
Kuna mtu, kuna wifi yako
Amina. Ndio mtumishi.
amekuwa anavaa sura ya ugombanishi.
Ndio mtumishi.
Prophesy.
Imekuwa anavaa sura yako, yani anatumia sura yako.
Ndio mtumishi.
Anatumia sura yako na anamueleza na kaka yake.
Ndio mtumishi.
Sura yako haitatumika tena.
Amina mtumishi.
Yes. Prophesy.
Wakati mwingine unapigana naye kwenye ndoto.
Kweli mtumishi.
Unapigana na wewe wifi yako kwenye ndoto sana.
Ni kweli mtumishi, kwa sababu mume wangu alisema mimi nachukia sana ndugu zake na sio mmoja.
Prophesy. Go deeper.
Kuna mtu hajafanya kosa, amebebeshwa mzigo wa familia. Yuko hapa kwenye kusanyiko hili. Sikia nikwambie, sio mimi ninaongea, ni Roho Mtakatifu ndani yangu. Anakutenganisha. Anakutenganisha. Picha yako haitatumika tena kugombanisha watu.
Yes, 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 yes.
Wakati mwingine anavaa sura ya kaka, anajifanya yeye ni mwema sana. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wengi wanapitia eneo hilo na imekuwa inaigharimu familia. Anavutia watu upande, alafu wanatengeneza Simba na Yanga kwa mama mmoja au kwa baba mmoja. Hakuna Simba na Yanga ndani ya familia moja. Huyo lazima ajulikane leo kwa mafuta haya.
Yes.
Oh, rabashaka. Sijui ni kina nani wanainua mikono juu wanasema ni kweli. Kwa mafuta haya leo lazima imkatae. Hebu sema leo lazima imkatae. Lazima ianze kumkataa kwa jina la Yesu. Anatumia picha za wake walioolewa na anatumia picha ya kaka yake kugombanisha familia, na anavuta na amefaulu. Roho Mtakatifu ananiambia hilo joka leo litapasuka tumbo
Amen.
na kila mtu atakaa sehemu yake kwa mamlaka niliyopewa.
Ninapasua hiyo kamera inayotumika.
Yes.
Utakwenda kujulikana wewe ni nani. Jina lako nalifuta kwa mafuta niliyokupaka. Ninapeleka salamu kwa huyo wifi yako. Ndio maana nimekwambia vitu vyako vitaanza kurejea vyote. Magari yaliyoibiwa yatarejea. Madeni yaliyochukuliwa yatarejea. Sema amen. Yesu amenipaka mafuta nikupake na wewe. Yesu amenifundisha nikufundishe na wewe. Ndugu uliyeketi kule nyuma, ile zawadi yako iko kwenye bahasha hivi sasa.
Yes.
Ile zawadi yako uliokuwa upewe iko kwenye bahasha.
Amen.
Nakupa siku 7. Tena siku 7. Naenda kutingisha. Nimetoa lile jina lako. Nimetoa jina lako katikati ya tumbo la chatu. Chatu.
Prophesy.
Tumbo la chatu. Tumbo la chatu. Mikono yako inawasha, mikono yako na miguu yako inawasha. Ina maana inamwaga pesa. Mikono yako inawasha hivi sasa. Nyota ni nyota. Hata izuiliwe kwenye ndoo itang'aa. Sema itang'aa. Oh, sema itang'aa. Hata kama anasoma Kayumba, asikubabaishe mtu. Ukitaka kujua muulize Daudi, alisoma kwenye kondoo. Amekwambia usiogope. Mwambie mwenzako amekwambia usiogope. Amini tu. Amini tu. Umeshavaa vazi. Vaa vazi kichwani, vaa kichwani. Vaa kichwani mpaka chini. Vazi la utukufu. Vazi la utukufu. Kuanzia sasa utajulikana na watu usiowajua. Watu watakupigia simu ambao wana deal. Mwenyezi Mungu akupe neema ya kujua nasema nini. Akili yako itakuwa nyepesi. Ufahamu wako utakuwa mwepesi kuliko kawaida. Kabla hawajaelewa kufungua duka umeshafungua. Kabla hawajauza umeshauza. Vibuyu vitakaa nyuma, Yesu atakaa mbele. Halo! Hakuna mtu wa Mungu atakuwa ombaomba tena. Halo? Hamna mtu wa Mungu atatembea kwa wasiwasi. Hata shuleni watoto watajiamini kuliko. Vita vyote ulivyokuwa unapigana, Yesu amepokea leo. Piga magoti. Sante Yesu kwa ajili ya jina lako. Sante kwa sababu ya mafuta haya. Sante kwa sababu ya neema ambayo uliipa kanisa hili. Sante kwa sababu ya upako uliotoa kwa ajili ya siku ya leo. Sante kwa kuongea na watu. Sante kwa kuponya umati mkubwa huu. Sante Yesu kwa sababu si kwamba sisi ni wema sana, si kwamba tumeomba sana. Hapana, ni kwa neema yako. Hatufai mbele zako, lakini Baba tumeinama ili utuponye, ili ututakase. Nenda nasi wiki nzima, nenda nasi wiki nzima, tufanikishe wiki nzima, tulinde wiki nzima. Ni katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wetu anastahili ibada.